E bwana picha linaanza tukimwona bidada mmoja hivi anaitwa Chioma. Leo alikuwa ameagizwa kufuata maji na mamake. Hivyo alikuwa akifuata maji na toroli, lakini ghafla akawa amekutana na director ambaye alikuwa anasimamia uigizaji wa movie. Hivyo akamsimamisha na akamwomba awazime toroli ili waweze kuigizia dakika chache tu, kisha watamrejeshea. Sasa mtaani kwao Chioma leo bwana, kulikuwa kuna mwigizaji mkubwa sana na ni maarufu hapo Nigeria. Yaani ni bonge la superstar, ni ana pesa, kiufupi jamani style mbaya. Jina lake aliitwa Chidema. Sasa baada tu ya Chidema kumuona Chioma, kuna hali fulani hivi ilimpata ndani ya moyo wake. Waswahili husema kwamba mapenzi huanza kwa jicho la kwanza tu. Halafu Chioma ni kuku wa kienyeji fulani hivi mkali balaa. Badala ya kuigiza, mwamba akaanza kumuibiaibia yule bidada kwa kumpiga vijicho fulani. Chioma naye aibu zimemjaa hatari na alijua kabisa kwamba Chidema anamtazama yeye. Alafu kiufupi Chioma huwa anamkubali sana ujamaa kwenye swala zima la uigizaji pale Nigeria. Sasa upande wa pili huku kwa mamake Chioma alikuwa na wasiwasi sana juu ya mtoto wake, kwani anawajua wanaume na anawajua wanawake pia pindi wanapofikisha umri wa Chioma. Sasa alikuwa na wasiwasi sana kwa sababu Chioma kafata maji alafu kachelewa kurudi, yani muda unazidi kwenda tu. Mama akashindwa kuvumilia, hivyo akaamua kumpigia simu mtoto wake. Baada ya Chioma kupigiwa simu, akaona ni lazima tu aondoke. Akamwambia mama, ninarudi muda si mrefu. Chioma unijui wewe, naomba urudi hapa haraka sana. Natema mate chini akikauka wewe umeshafika haraka. Chioma akaenda kuchukua toroli lake ili afuate maji. Sasa Chidema alijaribu kumzuia Chioma ili amuulize kwamba ni nini kilichomsibu na kama kuna shida yoyote basi aweze kumsaidia. Lakini Chioma alikuwa na haraka sana na kuondoka. Chioma ndo anarudi nyumbani, mama kanuna hatari. Ulikuwa wapi? Swali la kwanza. Maskini Chioma ilibidi aweze kumuelezea mchakato mzima jinsi ulivyoweza kutokea wakati amefuata maji, kwamba amekutana na waigizaji na wakawa wamemwomba lile toroli lake ili waweze kuigizia. Lakini mama hakutaka kabisa kuamini, kwani mama tayari alishagawahi kupigwa na kitu kizito na alikuwaga mume wake, maana alimpatia ujauzito alafu akamkimbia. Hivyo ana wasiwasi hata kwa Chioma pia, akihisi yale yaliweza kumkuta yeye asije akamkuta mtoto wake maskini. Basi bwana, baada ya ugomvi kuisha kati ya Chioma na mamake, bidada alivyomaliza shughuli zake ilibidi aweze kupumzika. Lakini wakati amepumzika, mawazo yakatawala kichwa chake. Yaani kila wakati akawa anamkumbuka tu mzee mzima Chidema, na akawa na uhakika kabisa kwamba Chidema alimtazama. Kwao akaanza kuhisi yawezekana labda Chidema alimpenda. Unaona sasa mawazo ya Chioma. Hata hivyo hakuamini kabisa kwamba amekutana na Chidema. Mungu wangu, siamini kama nimekutana na Chidema, halafu ni mzuri hatari, yaani ni bonge la handsome. Du, lakini yule ni star, atanipenda kweli? Lakini lazima nionane naye. Baada ya muda wazo likaja kichwani, yawezekana labda aende kumtafuta tena Chidema ili ajihakikishie wazo alonalo kichwani. Hivyo akaamua kufunga safari na kurudi katika eneo lile lile ambalo aliwakuta wanaigiza. Bidada mpaka mtaa kumtafuta Chidema. Unaambiwa alizunguka katika kila sehemu lakini hakuweza kumuona tena. Chioma alijaribu kuulizia watu kadhaa, lakini wao pia hawakuwa wanajua ni wapi aliko Chidema. Sasa upande wa pili, Chidema naye alikuwa kambini akiwa na director wake. Akamwambia director kwamba anataka kwenda kuzunguka zunguka ili kumtafuta yule mwanamke. Inawezekana yule mwanamke walimuingiza katika shida kwa sababu walimchelewesha sana kuchota maji. Sasa Chioma anamtafuta Chidema na Chidema anamtafuta Chioma. Baada ya Chioma kumtafuta sana, Chidema alichoka na ilibidi tu aweze kurudi nyumbani kwa sababu alikuwa ameshachelewa sana. Sasa wakati anarudi nyumbani, Chidema ndo anaingia mtaani kumtafuta. Basi bwana, mjomba akaenda kumsubiri Chioma katika barabara ile ile ambayo huwa anaamini kwamba Chioma hupita kwenda kufuata maji. Lakini masaa mengi yalipita na Chioma kuonekana kabisa. Kwa mjomba alikata tamaa naye pia akaamua kuondoka. Sasa usiku ulipofika, mama ni anatoa tu hosia kwa mwanae kwamba asimwamini mwanaume yoyote yule. Mwanaume anaweza kabadilika muda wowote vile. Halo, noma sana unaambiwa. Asubuhi ilipofika, mwanamama alikuwa anaelekea kwenye vikao vyao vya CCM. Sasa akawa amemwambia Chioma asiondoke nyumbani kwa sababu leo maji yapo ya kutosha, kwa asitoke hata mara moja. Akitoka atamtambua yeye ni nani. Alafu baada ya hapo mama akasepa. Lakini ajabu ni kwamba baada tu ya mama kuondoka, Chioma akawaza afanye nini ili aweze kuonana na Chidema. Je, arudi katika eneo lile lile au nini afanye? Lakini akaona kwamba iliwazo alitofanikiwa pia. Basi bwana, wakati Chioma akiendelea kuwaza, kumbe hata Chidema naye alikuwa anamwaza tu, na ni siku ya pili sasa hawajaonana na hajui ni wapi ambako atampata. Lakini Chidema akawa amepata wazo kwamba aposti katika mtandao kwamba anamtafuta binti alikuwa akisukuma toroli pamoja na madumu ya maji. Basi bwana, baadaye Chidema akawa ameposti kwamba anamtafuta mwanamke aliyeweza kukutana naye akiwa anaendesha toroli pamoja na madumu. Chioma akawa ameona ile posti kutoka kwa Chidema. E bwana we, alifurahi kinyama na akajua kwamba Chidema tayari alishampenda.
Basi bwana, Chioma ilibidi aweze kumtafuta Chidema haraka sana katika simu yake, na ilipofika nyakati za usiku ni kuchati tu hapo. Chioma alitamani sana kumfahamu Chidema kiundani zaidi. Chidema alitaka kumfahamu pia Chioma, na katika mazungumzo yao wakawa wamepanga ni wapi ambako watakutana kwa mara kwanza. Na kesho ilipofika, Chioma akaenda kuonana na Chidema bwana, na kuambia aibu zilikuwa zimemjaa hatari hatari, lakini mwamba akamwambia usiwe na wasiwasi hata kidogo bidada, na kutaka kuchelewa sana ilibidi amwambie kwamba anampenda sana Chioma na alitamani sana kuwa naye toka ile siku ya kwanza alivyoweza kumuona. Du, na kwambia mambo yalikuwa ni mazuri zaidi. Sasa alivyorudi nyumbani, Chioma akaenda kumwelezea jirani wa mama yake, na siku zote amekuwa akimweleza siri nyingi tu ambazo zinamhusu yeye, na akamwambia kwamba mwigizaji mkubwa pale Nigeria ametokea kumpenda kweli. Basi jirani yake akamwambia kwamba nitajaribu kuzungumza na mamako, nitamconvince na atakubaliana na jambo lako. Basi siku iliyofuata wakakutana tena, lakini Chidema kutaka kumpeleka bidada nyumbani anakoishi, bali akaamua kumpeleka kule hotelini alikokuwa anakaa kwa ajili ya kumalizia igizo lake. Basi bwana, jamaa alimwahidi mambo mengi sana, kama anataka kusoma basi atamsomesha, na kama anataka kufanya biashara basi atamfungulia biashara. Lakini kubwa zaidi akamwambia hatofanya chochote naye mpaka pale watakapokuja kuoana. Chidema akamwambia Chioma kwamba atamrejesha nyumbani, lakini Chioma akamweleza jinsi gani mamake alivyo mkali, kwa hata kama akampeleka nyumbani basi ahakikishe kwamba hakuna mtu yoyote ambaye atamwona wala asifike karibu na eneo la nyumbani. Basi akawa amemrejesha mpaka nyumbani, wakakumbatiana na akamwaga. Unaambiwa penzi likawa shata shata mzee. Siku iliyofuata Chioma akarudi tena kwa Chidema, wakapiga stori nyingi tu. Sasa Chioma akajikuta anatamani malove na akawa tayari kwa lolote lile, lakini Chidema akamzuia. Hivyo bidada akafosi basi apata hata kiss, kwani bado hajaamini kama ana date na superstar mkubwa pale Lagos. Hata hivyo mwamba aliyashinda majaribu na kumwambia Chioma kwamba avumilie mpaka pale watakapooana, halafu watafanya kila kitu baada ya hapo. Basi akaamua kurudi nyumbani. Sasa wakati Chioma anarudi nyumbani, kumbe tayari mama alishaambiwa kuwa iko siku Chidema aliwahi kumleta mtoto wake katika gari na akamshusha mbali na nyumba yao. Hivyo mama alikuwa na wasiwasi vibaya mno, alikuwa amechanganyikiwa. Akamuuliza Chioma, inamaanisha kwamba siku hizi umeanza kuletwa na magari na wanaume hapa, si ndio? Akamwomba Chioma aingie ndani mara moja. Lazima nikukague nijue kama kuna lolote lililotokea kati yako wewe na yule mwanaume. Naambiwa mama anataka kumkagua bikira mtoto wake. Basi bwana, mpaka ndani mama akaanza kumuuliza Chioma kama bado yeye ni bikira, na kama sivyo basi amkague. Huyu mama ana hatari huyu. Lakini ghafla Chidema akawa amepiga simu, mama akapokea. Halo, wewe ndio unataka kuharibu maisha mwanangu, si ndio? Kama ukirudia kupiga namba hii tena nitakuja kukuua kijana. Basi bwana, baada ya tukio hilo mama akaamua kuchukua simu, kisha akafuta namba ya Chidema kabisa ili wasije wakawasiliana, na akampokonya kabisa simu mtoto wake asitumie simu tena. Kwa hiyo mjomba kila wakati anapiga simu, simu haikupatikana. Akaanza kujisikia vibaya sana. Mbaya zaidi, hajui ni wapi ambako anakaa Chioma wala hajawahi kufika katika nyumba yao. Sasa mama ili kumzuia mtoto wake asiendelee na mahusiano kati yake yeye pamoja na Chidema, akaamua kumhamisha pale nyumbani na kumpeleka mbali sana kwa anti yake. Basi Chioma akafika mpaka kwa anti. Anti yake alikuwa anafanya kazi za ndani katika jumba kubwa sana la kitajiri. Akamkaribisha ndani Chioma. Ni jumba kubwa sana. Chioma akaanza zunguka huku na kule ili kukagua mazingira mule ndani, lakini ghafla anakuja kushangaa baada ya kuiona ile picha ya mzee baba Chidema. Inamaanisha kwamba Chidema anaishi katika nyumba hii. Chioma alichanganyikiwa kabisa, kwani amekuwa akimtafuta kwa muda mrefu sana. Chioma hakuamini kabisa kama ameiona picha ya Chidema. Baadaye akaamua kwenda kwa anti yake na kumuuliza kuhusiana na mwenye nyumba hii ni nani. Anti akamwambia kuwa mwenye nyumba anaitwa Chidema. Baada ya kusikia vile, bidada alishangaa sana na akatamani Chidema arudi nyumbani kwa sababu amemisi sana na alikuwa hajui ni wapi ambako atakutana naye. Kumbe ndiye anaishi katika nyumba hii. Sasa mwamba alikuwa haelewi jambo lolote, bado alikuwa bado yuko kambini tu akiwaza ni wapi ambako atamwona Chioma, akijiuliza ni kwa nini amekutana naye kwa muda mfupi tu alafu bidada amepotea. Sasa Chioma aliendelea kusubiri mpaka majira usiku, lakini bado tu Chidema hajarudi. Akaamua kwenda kwa anti yake kumwomba simu, akamwambia tafadhali anti, naomba unipatie simu. Lakini anti alikuwa ni mbishi sana kumpatia simu kwa sababu anajua ni majanga gani ambayo yatamkuta Chioma kama mamake akijua. Sasa bwana Chidema baada ya kuona kwamba kumtafuta Chioma kwa kutumia gari imekuwa ngumu, akaamua kutembea kwa miguu moja kwa moja mpaka mtaani alipokuwa anamshusha Chioma. Sasa katika pita pita zake bwana, akawa amekutana na mamake Chioma, alafu amfahamu kuwa huyu ndio mamake Chioma. Basi akaanza kumuuliza, samani mama, namuulizia Chioma.
Mama akajua, aha, huyu ndiye aliweza kusababisha nimtoe mtoto wangu katika huu mtaa, si ndio? Hivyo mwamba akaanza kumuelezea mama kwamba anamtafuta binti fulani hivi, mweupe sio mweupe, mrefu sio mrefu, yani ni mwembamba fulani hivi, saizi ya kati. Mama alikasirika sana, akaanza kutoa maelekezo ya kumkomoa Chidema. Mama akasema kwamba Chioma hakai huu mtaa, Chioma anakaa mtaa wa huko mbele. Sasa ngoja nikuelekeze. Unanyosha moja kwa moja, halafu mbele unakuta njia mbili, moja inaenda kulia, nyingine inaenda kushoto. Zifuate zote. Ukishazifuata zote, huko mbele utakutana na mtu ambaye ni kilema, anatembea hivi hivi, yani mabaga fresh. Usipokutana naye huyo, basi jua utakuwa umeshapotea. Lakini kama ukikutana na mtu huyo ambaye anatembea hivi hivi, basi jua umeshampata Chioma. Unaambiwa kwa haya maelekezo, mwamba alizunguka karibia Nigeria nzima, lakini hakuweza kumuona Chioma. Basi bwana akaamua tu kubeba nguo zake kutoka pale hotelini ili aweze kurejea nyumbani, na hapo hakuwa anajua kwamba huko nyumbani ndiko aliko Chioma. Huko nyumbani Chioma alikuwa amekata tamaa kabisa kuona na Chidema, kila muda alikuwa na mawazo tu asijue nini afanye. Basi baadaye alirudi sebuleni. Halafu sasa hiyo siku kumbe Chidema ndo anapiga simu kwamba anataka kurudi nyumbani. Chioma baada ya kusikia kwamba mwamba ndio anataka kurudi nyumbani alifurahi sana na akajua wakati wao ndo huu sasa kuonana. Wakati tu Chidema anaingia ndani ya nyumba, hapo ndipo alipoweza kukutana na bidada Chioma. Hakuna mtu aliyeweza kuamini kama wamekutana. Unaambiwa walitamani sana kukumbatiana, lakini anti alikuwa pale. Alafu kumbuka anti haelewi chochote kile na hajui kama Chioma alihamishwa kule mtani kwa sababu ya Chidema. Basi Chidema akawa amemwagiza anti afuate wine kidogo ili apate tu nafasi ya kumkumbatia Chioma. E bwana mambo yalikuwa mazuri zaidi ndani ya nyumba. Hatimaye wapendanao wawili sasa wamekutana tena. Humo ndani bwana, penzi likaendelea hivyo hivyo kisirisiri, Mixa kumlisha mpenzi wake nini, lakini hakutaka anti aweze kulitambua jambo hilo. Basi kila wakati ni kukumbatiana tu, mitekenyo ya hapa na pale nini, ili mradi tu burudani kati ya wawili. Sasa siku moja bwana, wakati michezo yao inaendelea, anti ndo anafungua mlango alafu anamfumania Chioma akiwa na Chidema. Du! Anti alishangaa sana, itakuwaje hapa? Basi anti akataka kuanzisha ugomvi pale, lakini hata hivyo mjomba akamkataza, akamwambia kwamba ni mapenzi kati yetu na tujaanza kupendana leo, kama inawezekana basi zungumza na mamake ili jambo tuliweke wazi. Sasa wakafunga safari kwenda kumjuza mama. Ile wanafika tu nyumbani wanakutana na mama, alafu mama akamkumbuka huyu kijana, si ndio alikuja kumuulizia Chioma juzi? Sasa leo nitakuonyesha mimi ni nani. Ugomvi ukatokea pale, mama hataki kuelewa, yani kila mjomba anavyojaribu kumtuliza mama ndo kichaa kinazidi kumpanda. Lakini jamaa ilibidi aweze kumtuliza na akamwambia mama kwamba yeye anampenda sana Chioma na yuko tayari kwa jambo lolote lile. Hata hivyo anti akawa amemwambia mama kwamba huyu kijana ndio bosi wangu na ana pesa hatari. Wakati huo huo mwamba akazama mfukoni akachumua pete ya almasi. Mjomba akasema yuko tayari kumuoa Chioma. Mama kusikia hivyo na kuona haya akaona kwa nini akataa hii bahati? Basi mama akawa amekubali na hilo jambo likawa limetimia. Baadaye mama akakaa na watoto wake na akamwambia kwamba yeye alikuwa hataki waweze kujiingiza katika mahusiano, kwani yeye tayari alishagaumizwa kipindi cha nyuma na babake Chioma baada ya kumpatia mimba na kumtoroka. Hivyo ndo maana alikuwa hataki kabisa kuona mtoto wake akijiingiza katika mahusiano hayo. Lakini hata hivyo wanaume wote sio sawa, wengine wako tofauti kabisa. Huyu ni Chidema na yule alikuwa ni babake Chioma. Basi wakaanza maisha yao pamoja. Hapo ndo unakuwa mwisho wa picha letu tamu kweli kweli. Hii picha bwana unaita Cloud. Usisite kusubscribe channel yangu ili uendelee kupata movie kali zaidi. Mimi ni The Untouchable Dulay DJ. Asante.